Hear this morning in Jesus' name.
Ambacho nataka tusikie asubuhi ya leo katika jina la Yesu.
We give you honor and glory.
Tunakupa heshima na utukufu.
Amen and amen.
Amina na amina.
Blessed be the name of the Lord.
Libarikiwe jina la Bwana.
You can get seated.
Unaweza ukaketi.
Blessed be the name of the Lord.
Libarikiwe jina la Bwana.
Those who came last week in the first service, we reached somewhere in our teachings.
Waliokuwepo wiki iliyopita katika ile ibada ya kwanza, tulienda na kufika mahala fulani katika somo letu,
But good luck for those who came in the second service,
lakini ni heri kwa wale waliokuja na ibada ya pili,
because the Lord moved in a very special way,
kwa sababu Mungu alitembea katika njia ya pekee na ya ajabu,
and I couldn't be able to preach.
na sikufanikiwa kufundisha.
The Lord ministered on his own ways.
Mungu alihudumu kwa njia yake mwenyewe.
So for those who came last week in the second service, and they have come in this first service, and actually they are very behind.
Kwa wale waliokuja wiki iliyopita ibada ya pili na wamekuja katika ibada hii ya kwanza, kwa kweli kwenye somo hili mko nyuma,
Unless otherwise, if they obeyed when I told them go and listen from the internet.
isipokuwa tu kama walitii kile nilichokuambia kwamba wakafuatilie mtandaoni.
How many of you had time to go through the internet and to follow the teaching we had last week?
Wangapi walipata muda kwenda kupitia mtandaoni kufuatilia somo ambalo tumekuwa nalo wiki iliyopita ibada ya kwanza?
Let me see your hands.
Nione mkono kama ulifuatilia somo wiki iliyopita.
Let me see your hands.
Nione mkono kama ulifuatilia somo mtandaoni.
It seems you were very busy. For those who came in first service, we preached. But for those who came in the second service,
Kwa wale ambao walikuja baada ya kwanza maisha tulihubiri,
I urged them to go and listen in.
lakini wale waliokuja ibada ya pili niliwasihi waende kufuatilia somo la ibada ya kwanza mtandaoni.
But it seems they were very busy, so they had no time.
Naonekana kwamba walikuwa na shughuli nyingi.
Blessed be the name of the Lord.
Libarikiwe jina la Bwana.
We are continuing in our subject.
Tunaendelea na somo letu.
I tell your neighbor, if you don't love your things,
Mwambie jirani yako kama hupendi vitu vyako,
no one else will love it.
hakuna atakayevipenda.
Unaelewa?
Are you understanding me?
Tell your neighbor, if you don't love the teachings of your pastor,
Mwambie jirani yako kama hupendi mafundisho ya mchungaji wako,
whom do you expect to love?
ni nani unayetegemea ayapende?
And the Lord has taught me,
Na Mungu amenifundisha
I love my own teaching.
ninayapenda mafundisho yangu mwenyewe.
I love my own preachings.
Ninapenda mahubiri yangu mwenyewe.
So when I preach here, I'm going and listening to myself.
Kwa hiyo nikifundisha hapa naenda tena najisikiliza.
And if you find me listening to the teachings, I'm celebrating.
Na ukinikuta nasikiliza fundisho, ninasherehekea.
I'm saying, Amen, I receive it.
Na mimi nasema amina, napokea.
In Jesus' name, I receive it.
Kwa jina la Yesu napokea.
I can listen again and again and again and again.
Naweza nikasikiliza tena na tena na tena.
And the Lord is ministering unto mine.
Na Mungu anahudumia.
So I know number one fan of my teaching
Najua yule mshabiki wa kwanza wa mafundisho yangu ni mimi mwenyewe na mke wangu.
is myself and my wife. My wife is celebrating my teaching.
Mke wangu anasherehekea fundisho ninalofundisha.
I believe you also.
Lakini naamini pia ninyi pia.
That's why you have come. But I just want to encourage you. Make an habit to follow it in the internet.
Ndio maana
Go and listen again, again, and again.
naamini na wewe unapenda, ndio maana nakutia moyo uende ukafuatilie mtandaoni.
I know one person here or two people in this house. They are listening to the teaching even 10 times.
Nafahamu watu wawili katika mahali hapa ambao wanasikiliza fundisho hata mara 10.
And I love them.
Na ninawapenda.
And you know, if you love someone, you listen to him, his spirit is coming in you.
Unajua ukimpenda mtu unamsikiliza na ile roho yake inakuja kwako.
Whoever you love and listening to him, you are imparted with the same spirit.
Unapopenda na kumsikiliza unavikwa na hiyo roho pia.
So I'm encouraging you to go and don't take it for granted.
Nakutia moyo uende, usiichukulie kikawaida.
Blessed be the name of the Lord. So we had our subject from the theme of the year, the year of growing,
Libarikiwe jina la Bwana. Kwa tulikuwa na somo letu katika neno letu la mwaka, mwaka wa kukua,
the year of growing and increasing.
mwaka wa kukua na kuongezeka.
We have some scriptures.
Tunayo maandiko kadhaa
from the book of 2 Peter chapter number 3 verse 18,
kitabu cha waraka wa pili wa Petro sura ya 3 mstari wa 18,
Ephesians 4 from verse number 13 to verse number 17,
Efeso 4 kuanzia 13 mpaka 17,
1 Corinthians 13 verse number 11.
Wakorintho wa kwanza sura ya 13 mstari wa 11.
Just to take you through a bit where we have come from,
Kupeleka tu kukurejesha, kufanya mrejeo kidogo kulipo tulipotoka.
we defined what is the meaning of growth,
Tulielezea nini maana ya kukua.
and we spoke some of the truth about growing.
Tukazungumza kweli kadhaa kwa habari ya kukua.
That growing is the character of a living organism.
Sema kwamba kukua ni tabia au sifa ya kiumbe hai.
It's a character of life.
Ni sifa ya uhai.
And we are growing to the likeness of Jesus Christ.
Na nikasema tunakuwa kuelekea kimo cha Kristo.
And then we went to the very crucial point
Na tukaenda katika eneo moja la muhimu sana
of discussing things, general things that helps us to grow.
kujadili mambo yale ya jumla yanayotusaidia kukua.
And we said if anyone wants to grow, he must have a growing mindset.
Na tukasema yeyote atakaye kukua lazima awe na akili inayokua au mtazamo unaokua.
Ask your neighbor, do you have a growing mindset?
Uliza jirani yako, je, una akili inayokua au mtazamo unaokua?
Do you have a growth mindset?
Una mtazamo wa kukua?
Ask your neighbor.
Uliza jirani yako,
Do you have the mindset of growing?
unao mtazamo wa kukua?
And just a reminder, just remind him or her,
Na swala la kumkumbusha, mkumbushe yeye huyo.
tell him that a growing mindset or a growth mindset,
Mwambie mtazamo unaokua au akili inayokua
it's a mindset that is able to examine yourself.
ni akili au mtazamo ambao unaweza kujifanyia vipimo, kujipima binafsi.
And you are aware of a certain level of growth.
Na unaelewa kwa habari ya kiwango fulani cha kukua,
But you also realize you can produce the better you.
na unatambua kwamba una uwezo wa kuzalisha toleo bora la kwako mwenyewe.
You can do better, you can be better than yesterday and than today.
Unaweza kufanya kwa ubora na unaweza kuwa bora kuliko jana
Than today.
na ni leo,
More than today, you can be better.
na zaidi ya leo unaweza kuwa bora.
So we say that a growth mindset
Tunasema akili inayokuwa, mtazamo unaokuwa, nayo sifa kadhaa.
has several characteristics. Number one, we said growth.
La kwanza,
This mindset has to know that growth is the result of willingness.
na mtazamo huu inabidi ufahamu kwamba kukua ni matokeo
You must see the need and the importance of growth.
lazima uone uhitaji na umuhimu wa kukua.
Number two, we said this mindset must understand that growth is the result of hunger and desire for the best.
Nasema akili lazima itambue kwamba kukua ni matokeo ya njaa na shauku ya kukua.
Number three, we said growth is an outcome of consistency, discipline, learning, and exercising.
Na tatu tulisema kukua ni matokeo ya nidhamu katika kujifunza na mazoezi.
Consistency,
Mwendelezo,
learning, discipline in learning,
nidhamu katika kujifunza
and exercising that truth.
na kufanyia mazoezi kweli hiyo.
Blessed be the name of the Lord.
Libarikiwe jina la Bwana.
Keeping on exercising the truth.
Endelea kufanyia mazoezi kweli.
Number four, we said it is an outcome of investment
Na nne tukasema ni matokeo ya uwekezaji na kujitoa.
and sacrifice. You must sacrifice. You must invest to grow.
Lazima ujitoe. Lazima uwekeze kukua.
And then we said it depends on how well you spend your time.
Akasema nategemea ni kwa uzuri gani unatumia muda wako.
How well you spend your time.
Ni kwa kiasi gani au kwa ubora gani unatumia muda wako.
You can make the most of your time.
Unaweza ukazalisha kilicho bora kutoka katika muda wako.
And that was the Bible says, be wise and make the most of every opportunity.
Biblia inasema muwe wenye hekima na kukomboa wakati.
How do you use your time?
Tumiaje muda wako?
Can I see youth here?
Naomba niwaone vijana hapa.
Yes, God has given you strength.
Mungu ndio amewapa nguvu.
How do you use time to invest on yourself?
Unatumiaje muda kujiwekezea kibinafsi?
How do you use your time to invest in your future?
Unawekezaje muda katika kuwekeza katika hatima yako kesho?
So it matters how you use your time.
Kwa hiyo inajalisha vile utumiavyo muda wako.
And finally, I said, this mindset is ready to change,
Na nikasema hatimaye haya mtazamo huu uko tayari kubadilika,
to be transformed to the better you.
Kwenda kubadilishwa kuelekea wewe uliye bora.
And those who came in the first service also, I mentioned some of the six points why should we grow.
Na katika ibada ya kwanza nikaeleza kwa habari ya nukuu 6 ya kwa nini tukue.
Number one, I said, your growth determines your inheritance.
Kwanza nikasema kukua kwako kunaamua kurithi kwako.
I'm just reading it just to help you, and you will go and follow it in the first, because we have a lot of things today.
Nafanya kusoma tu kusaidia wewe, nawe utaenda kufuatilia, sababu leo tunayo mambo mengi.
Number two, I said growth is what determines the level of your thinking, understanding, speech, and actions.
Kukua kunaamua kiwango chako cha kuwaza, kuelewa, kuzungumza na tendo.
Number three, when you grow, the level of your growth determines the level of your operations.
La tatu, kiwango chako cha kukua kinaamua kiwango chako cha utendaji kazi.
Number four, your growth tells us how well you are capable to deal with your responsibilities.
La nne, kukua kwako kunatueleza ni kwa uzuri gani unaweza kushughulika na wajibu wako.
Number five, your growth tells us, increases your ability to stand firm in Christ.
La tano, kukua kwako kunaongeza uwezo wako wa kusimama imara katika nafasi yako.
And lastly, I said, your growth increases your value and influence.
Na mwisho tukasema kukua kwako kunaongeza thamani yako na athari yako.
And then we started last week in the area now we want to deal well in growing.
Na tukaanza wiki iliyopita katika eneo ambalo tunataka tushughulike nalo vizuri kwa habari ya kukua.
And number one, we started yesterday just a bit. It is the area of the spiritual growth.
Na tukaanza kidogo sana katika eneo la kukua kiroho.
And in the very first area that I want to deal with, which will help us to grow in the spirit, is the area of growing in the grace of God.
Na sehemu ya kwanza ambayo nataka tusaidie kukua katika ulimwengu wa kiroho ni kukua katika eneo la neema.
So those people who I left them behind when I was dealing in the area of grace,
Kwa wale ambao niliwaacha nyuma nilipokuwa nafundisha kwa habari ya neema,
you can just write. We are reading now from 2 Peter verse number 3, verse number 18.
tunaenda sasa kusoma waraka wa pili wa Petro sura ya 3 mstari wa 18.
The Bible says, grow in the grace and in the knowledge of the Lord Jesus Christ.
Biblia inasema, lakini kuweni katika neema na katika kumjua Bwana wetu Mwokozi Yesu Kristo.
Grow, but grow in the grace and knowledge of our Lord and Savior Jesus Christ.
Lakini kuweni katika neema na katika kumjua Bwana wetu na Mwokozi wetu Yesu Kristo.
To him be the glory both now and forever. Amen.
Utukufu na yeye sasa na hata milele.
So it is very important for us to grow in the grace of God.
Kwa hiyo ni muhimu sana sisi kukua katika neema ya Mungu.
And I said, when we speak about growing in the grace,
Na nikasema kwa habari ya kwamba tunapoongea kwa habari ya kukua katika neema, tunapokuwa katika neema,
when we grow in the grace, we be also growing in the spiritual realm,
kwa tunakuwa pia katika ulimwengu wa kiroho au kukua kiroho.
or growing spiritually. I said, when we deal on the growing in the grace of God,
Nikasema tunaposhughulika na kukua katika neema ya Mungu,
we be dealing into three areas.
tunakuwa nashughulika na mambo matatu.
Number one is to understand what is the meaning of grace.
La kwanza ni kuelewa nini maana ya neema.
Number two is to well understand what the grace has done unto us.
Pili ni kuelewa ni nini neema imefanya kwetu.
Number three is to understand or growing into the knowledge of grace and practice.
Lakini ya tatu ni kuelewa na kuwa katika maarifa ya neema na kutenda.
That means living in the grace and maximizing the grace of God over our lives.
Ni maana yake ni kuishi katika neema na kuitumia kwa kiwango chake bora neema ya Mungu juu ya maisha yetu.
Blessed be the name of the Lord.
Libarikiwe jina la Bwana.
So those three areas is what we are going to handle them.
Kwa hayo maeneo matatu ndio tunaenda kuyashughulika nayo.
Number one, let us start by defining what is the grace.
La kwanza tuanze kwa kueleza au kufafanua nini maana ya neema.
We want to read from the book of Romans chapter number 1, verse number 1 up to verse number 2.
Nataka tusome Rumi 1 mstari wa kwanza mpaka 2
Let us read it together. And the book of John chapter number 1, verse number 16.
na Yohana sura ya kwanza mstari wa 16.
Ephesians chapter number 2, verse number 4 to verse number 8. These three scriptures I want us to read.
Efeso 2 mstari wa 4 mpaka wa 8.
Romans chapter number 1, verse number 1 and to 2, the Bible says, therefore, since we have been declared righteous by faith, we have with God through our Lord Jesus Christ, through whom we have also obtained access by faith into this grace in which we stand, and we rejoice in the hope of God's glory. Romans chapter number 5, verse 1 and 2.
Warumi 5 mstari wa kwanza na wa pili.
Therefore, since we have been declared righteous by faith,
Basi tukisha kuwa tumehesabiwa haki itokanayo na imani,
we have peace with God through our Lord Jesus Christ.
na muwe na amani kwa Mungu kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo.
We have peace with God
Tunayo amani na Mungu
through Jesus Christ our Lord.
kupitia Kristo Bwana wetu,
And through whom we have all obtained access by faith.
na kupitia yeye ambaye wote tumepata kibali kwa imani,
Through whom we have also obtained access by faith.
ambaye kwa yeye pia kwa njia ya imani kuifikia neema ambayo mnaisimamia ndani yake,
I just want you to translate the way I read it. Through whom we have also obtained access by faith.
kwa ambaye kwa yeye tumepata kibali kwa imani.
Obtain access by faith.
Tumepata nafasi au tumefunguliwa nafasi kwa imani.
Okay? There are 2 points which this verses speaks.
Kuna mambo mawili ambayo maandiko haya yanazungumza
But it is through the faith and the grace of God we have been counted righteous and have peace with God.
kwamba ni kwa imani na neema ya Mungu tumepewa haki na kuwa na amani na Mungu.
And also through that Jesus, the same Jesus, by the grace of God, we have also obtained access by faith into this grace which we stand.
Lakini pia kwa njia ya imani kupitia Kristo na neema yake tumepata nafasi ya kuingia. Pardon,
Access by faith into the grace.
tumepata nafasi ya kuingia katika neema kwa imani.
Amen. Blessed be the name of the Lord.
Amina, libarikiwe jina la Bwana.
I will tell you what it means. First, John, let us read in the book of John chapter number 1, verse number 16.
Tusome Yohana mstari wa sura ya kwanza mstari wa 16.
The Bible says,
Biblia inasema,
out of his abundance grace, out of his abundance grace, let me read in NIV and you just read.
okay.
Read in Swahili.
Kwa kuwa katika utimilifu wake sisi sote tulipokea kwa neema juu ya neema.
From the fullness of his grace. From the fullness of his grace.
Katika utimilifu wa neema yake.
Hear it very well. From the fullness of his grace,
Katika utimilifu wa neema yake
we have all received one blessings after another.
sote tumepokea baraka moja hata nyingine.
Unaelewa kitu naongea Biblia?
Are you understanding what the Bible is saying?
From the fullness of the grace of God,
Katika utimilifu wa neema ya Mungu
we have obtained blessing after blessing, blessing after blessing.
tumepata baraka baada ya baraka, baraka baada ya baraka.
So from this scripture, let us define what is the grace of God.
Sasa kutoka katika andiko hili tutatueleze nini maana ya neema ya Mungu.
Number one, the grace of God is unmerited favor.
Cha kwanza, neema ya Mungu ni kibali tusichostahili.
Is unmerited favor. Upendeleo ambao hatukustahili.
Upendeleo ambao hatukustahili.
It is unmerited favor.
Upendeleo ambao hatukustahili.
The grace of God is unmerited favor.
Neema ya Mungu ni upendeleo tusiostahili.
That means we have been given what we did not deserve.
Kimaanisha kwamba tumepewa kile ambacho hatukustahili.
Blessed be the name of the Lord.
Libarikiwe jina la Bwana.
Number two, when we speak about the grace of God, the grace is unconditional love
La pili, tunapozungumza kwa habari ya neema ya Mungu, neema ni upendo usio na masharti na vigezo
toward a person who does not deserve it.
kwa mtu asiyeustahili.
It is unconditional love toward the person who does not deserve it.
Upendo usio na vigezo wala masharti kumwelekea mtu ambaye hakustahili.
In other words, we can say the grace of God defines how large and big is the love of God.
Kwa maneno mengine tunaweza tukasema neema ya Mungu inaeleza ni namna gani kubwa, ni namna gani ulivyo mkubwa upendo wa Mungu.
When we want to see the love of God, we see the grace of God and we understand the love of God.
Tukitaka kuona upendo wa Mungu, Tunaiona neema ya Mungu na tunauelewa upendo wa Mungu.
Because the grace of God reveals how big and wonderful the love of God unto us.
Kwa sababu neema ya Mungu inaeleza namna gani ilivyo kubwa na ya ajabu upendo wa Mungu juu yetu.
Blessed be the name of the Lord.
Libarikiwe jina la Bwana.
Number three, what is grace?
La tatu, nini maana ya neema?
It's an awareness of provision.
Ni uelewa wa upaji.
It is an awareness of provision.
Ni uelewa wa upaji.
Provision of what?
Upaji upi?
Of the limitless power of God and blessing.
Ni wa nguvu ya Mungu isiyokuwa na ukomo na baraka.
Awareness of the provision of God.
Kuwa na uelewa wa upaji wa Mungu.
The limitless power and the limitless blessings of God over your life.
Kuwa na uelewa wa upaji wa Mungu ambao unatoka katika nguvu yake isiyokuwa na kikomo juu ya maisha yako.
That the Lord has provided unto us and the power which is not limited.
Kwamba Mungu ametupatia nguvu isiyo na ukomo.
Limitless.
Usio na ukomo.
Blessed be the name of the Lord.
Libarikiwe jina la Bwana.
Power and blessings.
Nguvu ya kupata baraka.
What does it mean?
Nini maana yake?
This is what we mean when we say we have to understand the power, the limitless power that God has given us.
Hichi ndo tunachomaanisha tunaposema tunapaswa kuelewa nguvu isiyokuwa na ukomo ambao Mungu ametupa.
In other words, we can say grace is the power which enables us to access the unlimited provision of God through our conscience we have.
Neema ndiyo nguvu inayotuwezesha kupata vitu ambavyo havina ukomo vya Mungu kwetu sisi.
Blessed be the name of the Lord.
Libarikiwe jina la Bwana.
Sijui kama naongea vitu vikubwa vigumu.
I don't know if I'm speaking so huge things and tough ones.
Grace is the power which enables us to access
Neema ndiyo nguvu inayotupa uwezo wa kuingia au kuzipata
unlimited provision of God.
upaji wa Mungu usio na ukomo.
Yaani Mungu hana kikomo cha kukubariki wewe.
God has not have a limit of blessing you.
Ile nguvu ya neema inatuwezesha kuingia
That power of grace enables us to enter,
kupata upaji wa kimungu
to receive godly provision that has no limit.
usio na kikomo. Lakini kuna sentensi nimemalizia pale mbele.
But there is a sentence that I ended up with.
Through our conscience that we have.
Kupitia uelewa tulionao.
What does it mean?
Nini maana yake?
If you are not conscious of that provision,
Kama hauna ufahamu na uelewa wa upaji huo, kamwe hautopokea,
you will never receive it, even though there have been apportioned for you.
hata kama yaliwekwa kwa ajili yako.
Blessed be the name of the Lord.
Libarikiwe jina la Bwana.
So it is the power that enables us to access unlimited provision of God.
Ndiyo nguvu inayoweza kuingia katika upaji wa Mungu usio na ukomo,
But it is through our consciousness.
lakini ni kupitia ufahamu na uelewa wetu.
Ask your neighbor, do you know what God has in store for you?
Unamuuliza jirani yako, unajua kile Mungu ameweka kwa ajili yako?
And do you know everything that God has for you? You have all the access through the grace.
Na je, unafahamu kwamba kila ambacho Mungu anacho kwa ajili yako unaweza kukipata kupitia neema?
If you don't know, you'll not get.
Kama hufahamu huwezi pata.
That's why people are not teaching well the subject of grace.
Na ndio maana watu hawafundishi vizuri somo la neema.
They are teaching people to depend on the people.
Wanawafundisha watu kuwategemea watu.
When you come, I touch you, you get this, you get no.
Njoo nikuguse upate kile.
It is the grace of God that has given us provision, access unto the Lord.
Ni kwa neema ya Mungu inayotupa upaji wa kuingia katika kwenye vitu vya Mungu.
It is the fullness of the grace of God that is enabling us to obtain one blessing after another.
Ni kwa utimilifu wa neema ya Mungu inayotuwezesha kupata baraka moja baada ya nyingine, baraka moja baada ya nyingine.
One blessing after another. Blessed be the name of the Lord.
Libarikiwe jina la Bwana.
How I pray that you be able to know the power of the grace of God over your life.
Ni ombi langu uweze kufahamu nguvu ya neema ya Mungu, na ni ombi langu
And how I pray that may God will enable you
kwamba Mungu akakuwezeshe wewe
to get everything that grace can give you.
kupata kila kitu ambacho neema itakupa.
Blessed be the name of the Lord.
Libarikiwe jina la Bwana.
So we have understood what is the grace of God.
Hivyo tumeelewa nini maana ya neema ya Mungu.
Do we now understand what is the grace of God?
Sasa je, sasa tunaelewa nini maana ya neema ya Mungu?
Let me see your hands.
Nione mkono wako.
Let me see your hands.
Nione mkono wako.
Well, God bless you so much.
Hivyo Mungu akubariki sana.
We have understood what is the grace of God.
Tumeelewa nini ni neema ya Mungu.
Number two, we want to understand what the grace of God has done unto us.
Sasa cha pili Nataka tuelewe ni nini neema ya Mungu imefanya kwetu.
From the scriptures that we have read,
Kutoka katika maandiko tumesoma,
from the scripture that we explored,
katika maandiko ambayo tumeyachunguza.
these are three things that we have seen that the grace has done unto us.
Haya ndiyo mambo matatu tumeona neema imefanya kwetu sisi.
Blessed be the name of the Lord.
Libarikiwe jina la Bwana.
Number one, the grace has brought us closer to God.
La kwanza, neema imetuleta karibu na Mungu.
It is what has given us the lost relationship with God back.
Ndiyo ambayo imetupa mahusiano yaliyopotea na Mungu na kuyarejesha.
Because of the time, I will not read.
Kwa sababu ya muda sitosoma.
Because the Bible says in the book of Ephesians chapter number 2 verse 8,
Katika kitabu cha Efeso sura ya 2 mstari wa 8,
we have been saved by the grace of God, not by the works.
tumeokolewa kwa neema ya Mungu na wala si kwa matendo yetu.
Romans chapter number 3 verse number 24.
Warumi 3:24,
Romans 5:15.
Warumi 5:15.
Just write those scriptures and you will read at your own time.
Andika tu maandiko hayo na kusoma kwa wakati wako mwenyewe.
But this is what I want to tell you.
Lakini hiki tunachotaka kukwambia,
At first, we were not the people of God
kwanza mwanzoni hatukuwa watu wa Mungu
because of the sin that we committed before God.
kwa sababu ya dhambi tuliyoitenda.
But the Bible says through the grace of God,
Lakini Biblia inasema kwa neema ya Mungu,
God gave his son Jesus Christ,
Mungu akatupa mwanawe Yesu Kristo ambaye alikuja na kufa kwa ajili yetu.
who came and died for us. We were sinners, but Jesus died for us while we were sinners.
Tulikuwa wengali wenye dhambi na Mungu alikufa kwa ajili yetu tukiwa wenye dhambi.
And because of that death, we obtained grace to come close to God.
Na kwa sababu ya mauti ile tukapata neema ya kuja karibu yake.
We have come close to God just by the grace of God.
Tumekuja karibu na Mungu kwa neema ya Mungu.
The people who did not deserve, we have made to be able, God has given us an ability to become his
Watu ambao hawakustahili, Mungu ametupa uwezo, ametuwezesha kuwa wake, watu wake,
people, and we are called the people of his nation.
na tunawaitwa watu wa taifa lake.
The Bible says we are the priest,
Biblia inasema sisi ni wana wa ufalme.
the royal priesthood.
Sisi ni wana wa ufalme.
The royal priesthood. Wakuhani wa kifalme.
Ukuhani wa kifalme.
Blessed be the name of the Lord.
Libarikiwe jina la Bwana.
So the grace has brought us close to God.
Kwa neema imetuleta karibu na Mungu.
Number two, it has given us a privilege
La pili, imetupa nafasi
to access unlimited provision of God.
kupata upaji wa Mungu usio na ukomo.
Unlimited provision of God.
Upaji wa Mungu usio na ukomo.
This, I can give you an example.
Kama ningeweza kukupa mfano, nakupa mfano
I can give you an example. And I want you to understand.
na nataka uelewe.
This, maybe this is the gate.
Huenda hii ndio mlango,
This was the barrier.
hii ndio kizuizi,
And this is the inner room of our God.
na hapa hichi ndio chumba cha ndani cha Mungu wetu.
We were at first outside because of the sin we committed.
Mara ya kwanza tulikuwa nje kwa sababu ya dhambi tumetenda,
Because of the sin we committed.
kwa sababu ya dhambi tulizotenda,
And this barrier had separated us for so long. You can just
na huu ukomo umetutenga kwa muda mrefu,
has separated us from God from so long.
na huu ukomo umetutenga na Mungu kwa muda mrefu.
But by the grace of God, this barrier was removed.
Lakini kwa neema ya Mungu huu ukomo uliondolewa,
And God, the grace of God has brought us in God.
na neema ya Mungu imetuweka ndani ya Mungu.
Now, to be brought unto the Lord is one thing.
Sasa kuletwa kwa Mungu ni jambo moja,
To be given an access to explore the things of the Lord is another thing.
kupewa kibali kumiliki vitu vya Mungu ni jambo lingine.
I can invite you in my home place.
Ninaweza nikakukaribisha nyumbani kwangu,
You can just stay on our living room, but you cannot come in our bedroom.
unaweza ukakaa sebuleni, lakini hauwezi ukaja chumbani kwetu.
But the Lord, listen what the grace has done unto us.
Lakini neema ilichofanya kwetu,
The Lord has not only invited us in our living room, the grace has given us ability to explore even in the rooms.
Mungu hajatualika tu katika sebule yake. Neema imetupa nafasi ya kwenda kuchunguza chunguza hata katika vyumba.
That's why the Bible says, by the grace, this grace has given us access.
Na maana Biblia inasema kwa neema imetupa nafasi ya kuingia.
So grace has given us an ability to access a limited, unlimited provision.
Kwa neema imetupa uwezo wa kuweza kufikia upaji wa Mungu usio na ukomo.
I want you to understand these crucial things.
Nataka uelewe haya mambo ya muhimu.
Your position unto God,
Nafasi yako kwa Mungu
by the grace of God, you have been given ability to get anything you want from God.
Kwa neema ya Mungu umepewa uwezo wa kupata chochote unachotaka kutoka kwa Mungu.
Why?
Kwa nini?
Because when he brought us, he gave us an ability to be his children, his sons.
Kwa sababu alipotuleta alitupa uwezo wa kuwa wana wake.
And because we are the sons, we are the higher.
Na kwa sababu sisi ni wana wa Mungu, sisi ni warithi,
We hire everything
tunarithi kila kitu
from our Father.
kutoka kwa Baba yetu.
So the grace of God has given us a limitless
Kwa hiyo neema ya Mungu imetupa bila ukomo
provision
upaji kutoka kwa Mungu wetu.
from our God. Muulize mwenzako, hivi unaelewa maana unlimited?
Ask your neighbor, do you know the meaning ya isiyo na ukomo?
Unaelewa maana unlimited provision?
Unaelewa maana ya isiyo na ukomo?
I want us to read some two scriptures. In the book of Romans chapter number 8, verse number 32.
Warumi 8:32.
We can also read verse number 16 and verse number 32.
Sasa kusoma 16 na 32.
First Peter chapter number 1, verse number 3 and verse number 5.
Wa Petro wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 3 na wa 5.
Blessed be the name of the Lord.
Libarikiwe jina la Bwana.
Let us read all together in these scriptures.
Tusome kwa pamoja.
He who did not spare his own son, but he gave up for us all, how will he not also along with him graciously give us all things?
Maandiko. Yeye asiyemwachilia mwanawe mwenyewe bali alimtoa kwa ajili yetu sisi, atakosaje kutukirimia na mambo yote pamoja naye?
But unless you are conscious of the things that God is able to provide for us,
Sema isipokuwa tu una ufahamu wa mambo ambayo Mungu anaweza katupa,
you will able to inquire.
hutoweza kupata.
You will not able to inquire.
Hautaweza kupata.
Blessed be the name of the Lord.
Libarikiwe jina la Bwana.
The Bible says he has given us alongside with him graciously.
Kwa kuwa neema yake ametupa pamoja naye.
Graciously.
Kwa neema yake
He will also give us all things together with Jesus.
yeye atatupa vitu vyote pamoja na yeye.
Why is he giving us all things together with him?
Kwa nini anatupa vitu vyote pamoja na yeye?
Let me teach you.
Ngoja nikufundishe.
I didn't aim to dwell much in this. There's somewhere I want to go, but I feel like I teach you something you will understand this morning.
Sikutaka kuishia hapa, lakini kuna sehemu nataka nienda.
Let us go in the Ephesians chapter number 2, verse number 4 to verse number 8.
Twende Efeso 2 sura ya 4 mpaka ya 8.
Give me that chair.
Efeso sura ya 2 mstari wa 4 mpaka wa 8.
Give me that chair.
Naomba kiti hicho.
Give me that chair.
Naomba kiti hicho.
Yes, give me that chair.
Nakiomba kiti.
I want you to understand.
Nataka uelewe.
Apostle Paul told his people to grow in grace so
Mtume Paulo aliwaambia watu wake wakue katika neema.
that we be no agitators whom will stumble them. Hakutapatikana watesi ambao watawasumbua, wataabishaji.
There will not happen adversaries who will trouble you.
The agitators, wataabishaji.
Watesi, wataabishaji.
Blessed be the name of the Lord. Let us read in the book of Ephesians chapter number 2, verse number 4 to verse number 8.
Libarikiwe jina la Bwana. Tusome Efeso sura ya 2 mstari wa 4 mpaka wa 8.
Sijui mnanielewa nyewe watu wa Mungu?
Are you understanding me, people of God?
Hebu naomba nione kama mtu ananielewa.
May I see the hands if you're understanding me?
Na kama unielewi nyosha mkono usinani.
And if you're not understanding, raise your hand.
Amen. Kwenu naweza tukaimba hii ndio because nyinyi ni wanangu, msiponielewa hakuna mwingine mtamuelewa.
If we can sing, we'll even sing.
Kwa tutaanza kuimba hii ndio
Because if you won't understand me, no one will understand.
ina mkia mfupi Yani I must understand, I must make sure you understand.
Lazima nihakikishe mnaelewa.
Unaelewa?
Are you understanding?
Are we together?
Tuko pamoja?
Listen.
Sikiliza.
The Bible says, but because of his great love for us,
Lakini kwa kuwa ni mwingi wa rehema,
God who is rich in mercy, Mungu aliye mwingi wa rehema, kwa sababu ya pendo kubwa alilonalo kwetu.
mwingi wa rehema,
Number 5, made us alive with Christ,
ametufanya kuwa hai na Kristo,
even when we were dead in the transgressions.
hata tulipokuwa tumekufa kwa sababu ya maovu yetu.
It is by grace you have been saved.
Ni kwa neema mmeokolewa.
And that grace, what happened?
Na neema hiyo nikatokea
And God raised us up with Christ
na Mungu akatufufua na Kristo
and seated us with him in the heaven realm in Jesus Christ.
na kutuketisha na yeye katika mbingu.
Unaelewa kitu inaongea hapa Biblia?
Are you understanding something the Bible is saying here?
Do you understand what the Bible speaks about the power of the grace of God?
Unaelewa nini ambacho Biblia inaongea kwa habari ya nguvu ya neema?
The Bible says, Nimira, come, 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 quickly.
Nemira,
Come quickly. Come, come quickly.
uje haraka haraka.
You see, you have to understand how the grace of God,
Ni muhimu kuelewa nini namna neema ya Mungu.
what the grace of God has done unto us.
Nini neema ya Mungu imefanya?
The Bible says because of our
Biblia inasema kwa sababu ya maovu yetu, kwa sababu ya dhambi zetu, tulikuwa nje.
because of our evils, we were outside. We were like people who are dead.
Tulikuwa kama watu waliokufa.
But because of the great love of God, God rose us up together with Christ.
Lakini kwa sababu ya upendo mkuu wa Mungu, Mungu akatufufua juu pamoja na Kristo.
And the Bible says he has seated us.
Na Biblia inasema ametuketisha
And God raises us up and seated us with Jesus in every realm.
na Mungu akatuinua juu na kutuketisha na Kristo katika ulimwengu wa kimbingu.
What does it mean?
Nini maana yake?
We have been seated together with Jesus Christ.
Tumeketishwa pamoja na Kristo.
So when we understand the grace of God, we be able to understand a limitless provision of God.
Kwa hiyo tunapoelewa neema ya Mungu, tutaweza kuelewa upaji wa Mungu usio na ukomo.
This is how far the Lord has brought us.
Huu ndio umbali ambao Mungu ametuleta.
We have been seated together with Christ in the heavenly.
Tumeketishwa pamoja na Kristo katika mbingu.
Blessed be the name of the Lord.
Libarikiwe jina la Bwana.
You are not a normal person.
Wewe sio mtu wa kawaida.
When you have received Jesus as your personal Savior, by the grace of God, you have come back to God, and by the grace of God, your status has changed.
Unapokuwa umempokea Kristo kama mwokozi wako binafsi, kwa neema ya Mungu umekuja kwa Mungu, na kwa neema ya Mungu nafasi yako imebadilika.
We have seated together with Christ. And because we have seated together with Christ, the Bible says he will also give everything along with Jesus Christ.
Umeketishwa pamoja na Kristo. Na kwa sababu umeketishwa pamoja na Kristo, Biblia inasema atakupa vitu vyote pamoja na Yesu.
Hallelujah. I want you to understand that, so that you will not allow any person to disturb you in Jesus' name.
Hallelujah. Nataka uelewe hilo ili usimruhusu mtu yote akuharibu kwa jina la Yesu.
Blessed be the name of the Lord. So when you understand this, you don't need somebody to tell you that you have a curse generation, curse generated curse.
Libarikiwe jina la Bwana. Kwa unapoelewa hili, uhitaji mtu kukuambia kwamba una ukoo uliolaaniwa, una laana ya ukoo.
You don't need to go and looking for oils and cake, anointing cakes.
Uhitaji kwenda kuchukua mafuta na keki za upako.
Nisikilizeni watoto wangu na watu.
Listen to me, you my children.
Nawaambia kwa uchungu sana.
And I'm telling you with high sorrow.
Watu wanaoitwa njoo ule keki upokee neema ni watu ambao tayari walishapewa na Bwana.
The ones who are calling you to come and eat cake and receive grace, there are people who already received from God.
Tayari Mungu alishatupa.
God has already given us.
Lakini nimekwambia, if you are not conscious with it, if you don't understand that this belongs to me, you will never access them.
But I have told you, kama haufahamu kwamba hii ni yangu, hautoweza kuishika.
I want us to grow in faith so that you will be able to understand what God has given us in Jesus' name.
Nataka tukue katika imani ili tuweze kuelewa kile ambacho Mungu ametupa kwa jina la Yesu.
A person who knows that we have been seated together with Christ.
Anayefahamu ambapo tumeketishwa pamoja na Kristo.
And the Bible says we have been blessed with everything in heavenly together with Jesus.
Biblia inasema tumebarikiwa na kila kitu katika mbingu pamoja na Kristo.
We are the co-heir together with Jesus.
Sisi ni warithi pamoja na Kristo.
Listen, my friend, even the way I'll be walking, I will not be walking with my head down.
Sikiliza rafiki yangu. Hata ninapotembea sitakuwa natembea na kichwa chini.
I will not be walking like this.
Sitakuwa natembea kwa huzuni.
No, I know I'm blessed.
Lakini kwa sababu nafahamu nimebarikiwa.
I know I'm blessed.
Nafahamu nimebarikiwa.
Even though I don't have them today, but I am blessed of the Lord.
Hata kama sina leo, lakini nimebarikiwa, ni mbarikiwa wa Bwana.
I must walk majestically, and no one will deceive me, because I know in the spiritual realm I have been seated by Christ together in heaven.
Lazima nitembee kwa kujiamini na hakuna atakayenidanganya, kwa sababu nafahamu katika ulimwengu wa roho nimeketishwa na Kristo pamoja mbinguni.
Blessed be the name of the Lord.
Libarikiwe jina la Bwana.
So if you want to bewitch me, you must bewitch Jesus first.
Ukitaka kuniroga mimi, lazima umroge Yesu Kristo kwanza.
You must bewitch Jesus Christ, and then you bewitch me.
Lazima umroge Kristo kwanza, ndio utaniroga mimi.
We are unlockable in Jesus' name.
Sisi haturogeki kwa jina la Yesu.
Blessed be the name of the Lord. So the way we walk, we must be very majestic,
Libarikiwe jina la Bwana. Kwa hiyo tunatembea, tunakuwa lazima tutembee kwa ujasiri, kwa sababu tunafahamu kile ambacho neema imefanya kwetu.
because we know what grace has done unto us. Blessed be the name of the Lord.
Libarikiwe jina la Bwana.
Unaelewa wewe?
Are you understanding you?
Au umekaa kaa tu? Unajua baadhi ya mafundisho yaliyokufundisha yamekufanya uonekane kuwa mnyonge.
You're just settled down. Sometimes of the doctrines that you have been taught have made you weak.
Uonekane una laana ya babu,
You look like you have a curse from the grandfather, curse from the grandmother.
una laana ya bibi. Na ndio maana haachi kukutokea usiku.
And that's why she never stops appearing to you in the night.
Mara bibi amekuja kuchukua uende wapi?
Your grandmother's kept to take you to go where?
Uko kinyonge tu.
Just weak.
Unasubiri mchungaji aseme tunavunja.
You are waiting for the pastor to say, will you break it?
Tunavunja. No, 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 no.
Hapana.
Nikisema tunavunja, ujue kuna shida sehemu uliruhusu mwenyewe.
When I say we are Breaking it. You have to know that there was a problem somewhere you allowed it.
Lakini ukielewa nafasi yako katika Mungu, wewe mwenyewe unasema shetani ulishavunjwa na Yesu katika jina la Yesu.
But when you understand your position in God, you alone say that devil, you are crushed by Jesus.
Blessed be the name of the Lord.
Libarikiwe jina la Bwana.
That's why even Apostle Paul, when he was teaching Romans,
Ndio maana Mtume Paulo alikuwa anawafundisha Warumi
in the book of Romans chapter number 16 verse number 20.
katika Rumi 16 mstari wa 12.
16 verse number 20.
16 mstari wa 12. Mstari wa 20.
20th. 20th.
Rumi 16:20.
Blessed be the name of the Lord.
Libarikiwe jina la Bwana.
Hujajielewa vile ulivyo.
You have not understand who you really are.
Nadhani unadhani unakuwa defined kwa kile unachokipata katika ulimwengu wa mwili.
I think you unadhani kwamba unatafsiriwa with what you get it. With what you get in the world.
Unadhani watu wanaweza kukuona vile ambavyo umezaliwa wa mwisho wa chini maskini.
You think people can just look at you because you are last born and just minimum there.
Natamani ujione kwa vile ambavyo Mungu amefanya kwenye maisha yako katika ulimwengu wako wa roho katika jina la Yesu.
I want you to see yourself according to what the Lord has done in your life in our spiritual world.
Unajua huwezi badilika nje kabla hujabadilika ndani.
You can't change outward if internally you're not changed.
If you are changed internally, you will also be changed externally.
Kama unabadilika kutoka ndani, utabadilika pia nje.
Blessed be the name of the Lord.
Libarikiwe jina la Bwana.
The Bible says the God of peace will soon crush Satan under your feet.
Biblia inasema Mungu wa amani atamkanyaga shetani chini ya miguu yenu.
And the grace of our Lord be with you.
Na neema ya Mungu wetu Yesu, na neema ya Bwana wetu Yesu iwe nanyi.
You must understand the position of the devil is under your feet.
Lazima uelewe nafasi ya shetani ni chini ya miguu yako.
The Bible says.
Biblia ndivyo inavyosema.
Unaposema amejiinua, alijiinua lini? Manake,
When you say the devil has raised himself,
sikiliza nikwambie.
let me tell you.
Let me give you a little translation.
Wewe nikupe tafsiri ndogo.
The Bible says the devil is as under our feet.
Biblia inasema shetani yuko chini ya miguu yetu.
And the Bible says, do not give the devil a
Chini. Kwa sababu Biblia inasema usimpe shetani nafasi.
footstool.
Usimpe shetani nafasi.
That means for the devil to raise up from your feet,
Kwamba ili shetani aweze kuinuka kutoka katika miguu yako,
you must at least lift a little bit and then he raises.
lazima uinue kidogo ili ainuke.
So ukiona amejiinua
So when you see the devil has raised himself
akafika mpaka kwenye koromeo akakukaba, maana ulimwachia sio tu nafasi, maana akipewa nafasi ndogo anaingia kabisa,
to reach the point of your earth of August and capture you, because when you just give him a minimum space, he enters fully.
anaalika na baba mkwe na mama mkwe na wote wanajia.
Comes with the father-in-law and mother-in-law, and they all come into you.
Biblia inasema hivyo.
The Bible says that way.
Anasema aliyo muovu akiondoka anaenda kuwatafuta waovu saba walio.
So the evil ones, when leaves and finds space, it finds room to come and ask the other seven to come and company him.
Sasa hatujui kama wanaoana hawaoani, but what I know, anawaalika saba ambao ni marafiki zake,
And I don't know if they get married or not. Kile ninachofahamu mimi, will come with friends seven.
yani ni wa kwake wa karibu, anawaambia twende.
The close one, the seven ones.
Lakini inatokeaje?
How does that happen?
That means umeacha nafasi.
Means you have given a room.
We have to grow in the grace of God so that we be able to understand and to stand firm in our faith in Jesus' name.
Lazima tukue katika neema ya Mungu ili tuweze kuelewa, ili na kusimama imara katika imani yetu kwa jina la Yesu.
Blessed be the name of the Lord.
Libarikiwe jina la Bwana.
When you understand what the grace of God has done unto you, no one will bring unto you a strange teachings and you'll be swept out in Jesus' name.
Ukielewa kile ambacho neema ya Mungu imefanya kwako, hakuna atakaye kuleta kwako mafundisho ya ajabu katika jina la Yesu.
How I pray that you be growing in the grace of God.
Ni ombi langu kwamba ukuwe na kuwa katika neema ya Mungu na kuelewa kile ambacho neema ya Mungu imefanya katika maisha yako.
Understand what the grace of God has done unto your life. Blessed be the name of the Lord.
Libarikiwe jina la Bwana.
Blessed be the name of the Lord.
Libarikiwe jina la Bwana.
There is no way you can see Jesus, then you fail to see me.
Hamna namna unaweza ukamwona Yesu afu ushindwe kuniona mimi.
If we are seated there,
Kama tumeketi pale,
when people, they want to see me, they see Jesus, they see me.
watu wakitaka kuniona mimi wanamuona Yesu, wananiona mimi.
They see Jesus, they see me.
Wanamuona Yesu.
katika ulimwengu wa roho.
If we are seated with him in the heavenly places,
Anasema, I have given them the glory
he said, nimewapa utukufu ambao umenipa
that you gave me, that they may be one as we are one.
wawe, ili waweze kuwa mmoja kama tulivyo wamoja.
Blessed be the name of the Lord.
Libarikiwe jina la Bwana.
We have been given the glory of God.
Tumepewa utukufu wa Mungu.
Yesu anasema ule utukufu ulionipa na mimi nimewapa wao.
Jesus saying, the glory you have given to me, I am giving it to them too.
Nampenda Yesu hana uchoyo.
I love Jesus is not selfish.
Nampenda Yesu hana upendeleo.
I love Jesus is not favored.
Nampenda Mungu ni wa ajabu.
I love God is great.
Anatupa tu vitu vizuri, sio kama mwanadamu.
He gives us good things, not as men.
Anasema the very glory you have given unto me, it is the same same glory I have given them, so that they'll be one as me and you, we are one.
Anasema utukufu ule ulionipa mimi ndio utukufu ule ambao nimewapa wao, ili waweze kuwa wamoja kama vile mimi na wewe ni wamoja.
Hakuna kitu Mungu amekisaza by the grace of God.
There is nothing that the Lord has holded back as far as blessing is concerned.
Na kuombea katika jina la Yesu.
I pray for you in Jesus' name.
May you have that consciousness
Uwe na ufahamu huo
that God has given you everything
kwamba Mungu amekupa kila kitu kinachohusu uhai, uzima na utakatifu.
that partaking life and righteousness. Second Peter verse chapter number 1 verse number 3.
Waraka wa pili wa Petro sura ya kwanza mstari wa 3.
Let us go there very straight.
Waraka wa pili wa Petro sura ya kwanza mstari wa 3.
First Peter, no. First Peter chapter number 1 verse number 3. Let us go there very quickly.
Waraka wa kwanza wa Petro sura ya kwanza mstari wa 3.
Blessed be the name of the Lord.
Libarikiwe jina la Bwana.
There are some things you understand.
Kuna vitu naelewa.
Hivi unaelewa kitu fulani hapa nachoongea?
Are you understanding something that I'm speaking right now?
Are we together?
Tuko pamoja?
Are we together? Asante mwanangu kule amenyosha mkono juu kabisa kule kwamba tunaelewa.
Thank you. I see my child.
Praise be to God, the Father of the Lord of our Lord Jesus Christ.
Sifa kwa Mungu wetu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo.
In his great mercy, he has given us new birth unto the living hope through the resurrection of Jesus Christ.
Kwa rehema zake nyingi alituzaa mara ya pili tupate tumaini lenye uzima kwa kufufuka kwake Yesu Kristo katika wafu.
Verse number 4.
Mstari wa 4.
Verse number 4. And into an inheritance that can never perish, spoil, or fade in heaven for you.
Mstari wa 4. Tupate na urithi usioharibika na usio na uchafu usionyauka uliotunzwa mbinguni kwa ajili yenu.
Let us go now, Second Peter.
Sasa twende Petro wa pili.
Second Peter, chapter number 1, verse number 3.
Waraka wa pili wa Petro sura ya kwanza mstari wa 3.
Verse number 3, very quickly.
Kwa haraka mstari wa 3, waraka wa pili wa Petro.
For his divine power has given us everything we need for life and godliness.
Kwa kuwa uweza wake wa uungu umetukirimia vitu vyote vitupasavyo uzima na utauwa.
But it is only through our conscience,
Lakini ni kwa uelewa wetu,
through the knowledge of him who called us by his own glory and good.
kwa kumjua yeye aliyetuita kwa utukufu wake na neema na wema wake mwenyewe.
So unaelewa kitu na Biblia inaongea hapa?
So you're understanding what the Bible is saying.
His divine power has given us everything that we need.
Nguvu yake ya kiungu imetupa kila kitu tunachohitaji.
You must understand the tenses.
Lazima uelewe hizi nyakati kwamba ametukirimia, sio atatupa.
Has given us, not will give us. We have everything that we need
Tunacho kila tunachokihitaji
for life and godliness.
kwa uzima na utauwa,
But through our knowledge.
lakini ni kwa ufahamu, kwa kumjua.
So how many people know that they have everything that pertaining life and godliness?
Sasa wangapi wanaofahamu kwamba wana kila kitu kinachohusu uzima na utauwa?
Through that knowledge, the Bible says, we be able to access it.
Kwa kumjua tu tunaweza kupata.
Number 4, through this, he has given us his very great and precious promises, so that through them you may participate in the divine nature and escape the corruptions in the world caused by the evil desire.
Mstari wa 4 sasa. Tena kwa hayo ametukirimia ahadi kubwa mno. Tena kwa hayo ametukirimia ahadi kubwa mno za thamani, ili kwamba kwa hizo mpate kuwa washiriki wa tabia za uungu, mkiokolewa na uharibifu uliomo duniani kwa sababu ya tamaa.
So, kwa sababu ya ahadi kubwa alizotukirimia katika ulimwengu wa roho, anasema Tupate kuwa washiriki wa asili ya Mungu mwenyewe.
So because of all these great promises that he has given us in the spiritual realm, so that we may be partakers of God's nature.
Wewe ulipookoka tu hauna asili ya shetani, una asili ya Mungu mwenyewe.
So when you receive Jesus, you have the nature of God and not the nature of Satan.
Una asili ya Mungu mwenyewe.
You have God's nature.
Tell your neighbor that you have the nature of God in you.
Mwambie jirani yako una asili ya Mungu.
Hallelujah.
Hallelujah.
Nani shangaa shangaa haya mafundisho na kufundisha.
You're just surprised to the teachings and the doctrine I'm giving you.
You must understand you have the nature of God in you.
Inabidi uelewe unayo asili ya Mungu, ya kiungu.
Hebu angalia mwenzako alivyokaa, amekaa kama mtu mwenye asili ya Mungu
Look at your neighbor and see how he's seated. Is he sitting as someone with God's nature?
au amekaa kama mtu mwenye asili ya babu yake?
Or he looks as someone with his grandfather's nature?
You have the nature of God just by the grace of God.
Unayo asili ya kiungu kwa neema tu ya Mungu.
Blessed be the name of the Lord.
Libarikiwe jina la Bwana.
Number three,
La tatu. La tatu.
the grace
Neema
is giving us power to perform supernatural.
inatupa nguvu ya kufanya mambo ya ajabu au yapitayo hali ya kawaida, hali ya asili.
He is giving us
Imetupa
power to perform supernatural.
nguvu ya kufanya mambo yaliyo juu ya asili.
2 Corinthians chapter number 15.
Wakorintho wa pili
Chapter number 15, verse number 10.
sura ya 15 mstari wa 10
2 Corinthians chapter number 9, verse 8.
na Wakorintho wa pili sura ya 9 mstari wa 8.
Let us read 2 Corinthians chapter number 9, verse 8. And let us read also Corinthians chapter number 15, verse number 10. Very quickly.
Some Wakorintho wa pili sura ya 9 mstari wa 8.
There are some things I want to jot down for you.
Twende haraka, kuna vitu nataka nitoe hapo kwa ajili yako.
1 Corinthians chapter number 15, verse number 10. And 2 Corinthians chapter number 9, verse number 8.
Wakorintho wa kwanza 15 mstari wa 10 na Wakorintho wa pili sura ya 9 mstari wa 8.
Let us read 15:10.
Tusome 15:10.
Okay, we are here, 2 Corinthians 9:8. And God able to make all grace abound to you, so that in all things and at all time, having all that you need, you be abound in every good work.
Na Mungu aweza kuwajaza kila neema kwa wingi, ili ninyi mkiwa na riziki za kila namna siku zote mpate kuzidi sana katika tendo jema.
Every grace, every grace, every grace, every grace. And God is able to make all grace abound to you,
Na Mungu anaweza kuwajaza kila neema kwa wingi,
so that in all things, at all the time, having all that you need, you will abound in every good work.
ili ninyi mkiwa na riziki za kila namna siku zote mpate kuzidi sana katika kila tendo jema.
Blessed be the name of the Lord.
Libarikiwe jina la Bwana.
Let us go 1 Corinthians chapter number 15, verse number 10.
Wakorintho wa kwanza sura ya 15 mstari wa 10.
Can we read all together?
Korintho wa kwanza sura ya 15 mstari wa 10.
Let us read all together.
Tusome kwa pamoja.
1, 2, 3, let us read. 1, 2, 3, very quickly, please.
Lakini kwa neema ya Mungu nimekuwa hivi nilivyo, na neema yake iliyo kwangu ilikuwa si bure, bali nalizidi sana kufanya kazi kupita wao wote, wala si mimi bali neema ya Mungu pamoja nami.
Neema yake. The grace of God has been with Apostle Paul in all of his work. As about the Bible says, but by the grace of God, I am what I am, and his grace to me was not without effect. No, I worked harder than all of them, yet not I, but the grace of God that was with me. Blessed be the name of the Lord.
Libarikiwe jina la Bwana.
So, the grace of God
Hivyo neema ya Mungu
will give us power to do anything about God.
itatupa nguvu kufanya kitu chochote kinachomhusu Mungu.
And the Bible says, all the grace shall be abound unto us so that we be able to do everything.
Kwa Biblia inasema neema za kila namna zitakuwepo, neema zote zitakuwa juu yenu ili muweze kufanya kila kitu.
How I pray this year, may the grace of God be abound unto you in Jesus.
Ni ombi langu mwaka huu neema ya Mungu iwe kwa wingi kwako.
Let there be the grace of God to enable you to work in the church.
Neema ya Mungu iwepo iweze kukuwezesha kufanya kazi kanisani.
But I also pray for the grace of the Lord to walk with you in everything you do, at your businesses, in your workplaces, in the name of Jesus.
Lakini ni ombi langu neema ya Mungu iende na wewe katika kila ufanyalo, katika biashara na eneo lako la kazi, kwa jina la Yesu.
And when the people see the grace of God over your life, they will realize it is not you,
Nataka watu waone neema ya Mungu juu ya maisha yako.
Na watafahamu kwamba sio wewe, sio elimu yako, bali neema ya Mungu.
not your education, but the grace of God. Wherever they will see you performing things, they will understand it is the grace of God.
Popote utakapokuona ukifanya vitu, wataelewa ni neema ya Mungu.
The grace of God.
Ni neema ya Mungu.
May the grace of God enable you in every area of your life in Jesus' name.
Na neema ya Mungu ikuwezeshe katika kila eneo la maisha yako kwa jina la Yesu.
Blessed be the name of the Lord.
Libarikiwe jina la Bwana.
I receive new grace in Jesus' name.
Napokea neema mpya kwa jina la Yesu.
I receive the grace of God in the name of Jesus.
Napokea neema ya Mungu kwa jina la Yesu.
Blessed be the name of the Lord.
Libarikiwe jina la Bwana.
Now, after knowing what the grace of God has done unto us,
Sasa baada ya kufahamu kile neema ya Mungu imefanya kwetu,
there is a way that we cultivate this growth, this grace.
kuna namna tunavyoipalilia hii neema.
There is a way that we are to be taught so that this grace will be of value in our lives.
Kuna namna tunapaswa kufundishwa ili neema iwe na uthamani katika maisha yetu.
Blessed be the name of the Lord.
Libarikiwe jina la Bwana.
Blessed be the name of the Lord.
Libarikiwe jina la Bwana.
There are things now I want you to understand.
Kuna mambo ambayo sasa nataka uelewe.
The things that cultivating the grace of God.
Kuna mambo ambayo yanachochea na kupalilia neema ya Mungu.
The things that cultivating the grace of God.
Mambo yanayochochea na kupalilia neema ya Mungu.
Blessed be the name of the Lord.
Libarikiwe jina la Bwana.
Blessed be the name of the Lord.
Libarikiwe jina la Bwana.
We have seen that the grace of God has brought us closer to God.
Tumeona kwamba neema ya Mungu imetusogeza karibu na Mungu.
That means it is through the grace of God now we have good relationship with God.
Inamaanisha ni kwa kupitia neema ya Mungu sasa tuna mahusiano mazuri na Mungu.
So there is a way we have to live to make sure this grace is sustained in our life.
Sasa kuna namna tunapaswa kuishi ili tuweze kuhakikisha kwamba hii neema inaendelea kuwepo.
Blessed be the name of the Lord.
Libarikiwe jina la Bwana.
Blessed be the name of the Lord.
Libarikiwe jina la Bwana.
In other words, there is how we can live so that we make sure we are always connected to the giver of the grace in our lives.
Kwa maneno mengine, lazima kuna namna tunavyoishi ili tuhakikishe kwamba siku zote bado tumeunganishwa na yule mtoa neema juu ya maisha yetu.
We will not praise grace more than the grace giver. Hatutaisifia neema kuliko yeye aliyetupa neema.
We won't praise the grace more than the grace giver.
Blessed be the name of the Lord.
Libarikiwe jina la Bwana.
We will make sure that we are connected and we are well connected and well connected to the grace giver.
Tutahakikisha tumeunganishwa na tumeunganishwa vizuri na mtoa neema.
Blessed be the name of the Lord.
Libarikiwe jina la Bwana.
So these are the things that will help us to be well connected to our God, who is the grace giver in our lives.
Kwa ndio mambo yatakayotusaidia kuunganishwa vizuri na Mungu wetu ambaye ndiye mtoa neema juu ya maisha yetu.
There are some 8 things I will not teach, because if I teach, I know one is for one day, the other one is for one day, the second one is for one day, the second one is for one day, the other one is for one day, and the other one is for 3 days, the other one is for 4 days, etc.
Usitofundisha kwa sababu nafahamu moja ni ya siku moja, nyingine ya siku moja, nyingine siku tatu, nyingine mpaka nne.
So I just, because we are moving in a very long journey,
Sababu tunatembea katika safari iliyo ndefu sana.
I will just want you to list them.
Ninataka tu uzinukuu tu.
Just list them.
Nukuu.
List them down.
Uziandike tu.
Just list them down.
Ziandike tu.
And we'll be just pondering one after another in the following days.
Kwa tunazigusia moja baada ya nyingine katika siku zijazo.
Number one,
La kwanza,
for us to make sure that we are good with the grace giver.
kuhakikisha kwamba tuko vizuri na mtoa neema.
Number one, we must love the God who gives us grace.
La kwanza, lazima tumpende Mungu atupae neema.
Blessed be the name of the Lord.
Libarikiwe jina la Bwana.
We want to grow in grace.
Tunataka tukue katika neema.
We want to grow into the favor with God.
Tunataka tukue katika neema na kibali na Mungu.
Now, these are the elements that when we disciplined do them,
And hivi ndio vitu ambavyo tukivifanya kwa nidhamu,
the favor of God,
kibali cha Mungu,
the work of God, the work of God will be vividly in our lives.
neno la Mungu, kazi ya Mungu itakuwa dhahiri katika maisha yetu.
So number one, I say, we must exercising to love God
So la kwanza nimesema lazima tutendee kazi kumpenda Mungu
with all our hearts, with all our minds, with everything we have.
Kwa akili zetu, kwa mioyo yetu, akili zetu na kila tulicho nacho.
In the book of Philippians chapter number 1, verse number 9 to verse number 10.
Wafilipi sura ya kwanza mstari wa 9 mpaka 10.
Blessed be the name of the Lord.
Libarikiwe jina la Bwana.
And Romans chapter number 8, verse number 31, 39.
Na Warumi 8 mstari wa 39.
You can just begin from 37 to 39.
Kuanzia 37 mpaka 39.
Love the Lord your God, who is the giver of the grace.
Mpende Bwana Mungu wako Aliye ni ambaye ndiyo mpaji wa neema.
Tell your neighbor, love the Lord your God,
Mwambie jirani yako, mpende Bwana Mungu wako
who is the giver of the grace.
ambaye ndiye mpaji wa neema.
The Bible says, and this is my prayer,
Biblia inasema, na hii ndiyo dua yangu,
that your love
kwamba pendo lenu
may abound more and more in knowledge and depth of insight.
lizidi kuwa jingi sana katika hekima na ufahamu wote.
Blessed be the name of the Lord.
Libarikiwe jina la Bwana.
This is my prayer to you, MGI, that your love for God may be born unto you more and more and more in the knowledge and in depth of insight.
Hili ni ombi langu kwako, kwamba upendo wako kwa Mungu, upendo lenu lizidi zaidi zaidi katika hekima na ufahamu wote.
Blessed be the name of the Lord.
Libarikiwe jina la Bwana.
We must love the Lord our God.
Lazima tumpende Bwana Mungu wetu.
We must grow in loving the Lord.
Lazima tukue katika kumpenda Bwana.
And then the Bible says, love may abound more and more in and in depth.
Na upendo wetu likue zaidi na zaidi katika ufahamu na katika hekima.
As much as we know what God has done unto us, we found ourselves fall in love unto Him more and more.
Kwa kadri tunavyofahamu kile Mungu amefanya kwetu, tunajikuta tumezama katika kumpenda yeye zaidi na zaidi.
As much as we know the way He loved us,
Kwa kadri tunavyofahamu vile alivyotupenda,
we will have to love Him more and more and more.
itatupasa kumpenda zaidi na zaidi.
You can shake your neighbor and tell him or her, you must love the Lord your God with all your mind,
Unaambia jirani yako mtikise kwamba lazima umpende Mungu Bwana kwa akili yako, kwa nguvu zako, kwa roho yako na kwa nafsi yako, kwa jina la Yesu.
with all your strength, with all your spirit, with all your soul. In Jesus' name. So this year, exercise to love the Lord.
Mwaka huu tendea kazi kumpenda Mungu.
Number two, I want just to write them. I just want you to write them.
La pili ninataka tu uandike.
Number two. Number two.
La pili,
Worship Him.
kuabudu.
Grow in worshiping Him.
Kukua katika kuabudu au kukua katika ibada.
Grow in worshiping Him.
Kukua katika kuabudu au katika ibada.
Grow in worshiping Him.
Kukua katika ibada.
Exodus chapter number 23, verse number 25.
Kutoka 23 mpaka 25.
The Lord needs worship.
Mungu anahitaji ibada.
Exodus chapter number 20th, verse number 22 to verse number 26.
Kutoka 20 mstari wa 22 mpaka 26.
The Lord needs worship.
Mungu anahitaji
May the Lord help us to worship Him this year more than before. And this is my prayer to you. May you also have your own altar of worshiping God at your home places, at your workplaces.
na uwe na madhabahu yako binafsi ya kumwabudu Mungu katika eneo lako ya nyumbani na kazini.
Unanielewa vizuri?
Are you understanding me very well?
Madhabahu za nyumbani zikafufuke.
Home altars should go and raise.
This is my prayer to you, MGI.
Ni ombi langu kwako MGI.
The worship in your houses, I pray for the revival.
Ibada nyumbani mwenu, ninaomba kwa uamsho,
Let them be revived again in Jesus' name.
zikahamshwe tena kwa jina la Yesu.
Jengeni madhabahu kwa Mungu wetu aliye hai.
Build altars to our God.
Moses said to people, do not be afraid. God has come to test you so that you may know. Verse number 22. Verse number 22.
Mstari wa 22.
Verse number 22.
Mstari wa 22.
The Lord said to Moses, tell Israel, this you have seen for yourselves that I have spoken to you from heaven.
Bwana akamwambia Musa,
Do not make any gods to be alongside me. Do not make for yourselves gods of silver and gods of gold. Verse number 24.
Make an altar of earth for me and sacrifice on it your burnt offering, fellowship offering, your sheep and goats and your cattle. Wherever I cause my name to be honored, I will come to you and bless you. Kila kitu Mungu anafanya hapa.
Listen to what God is doing here.
Anamwambia Moses, muda mwingi nimeongea na wewe kutoka mbinguni.
He has said, I have spoken to you most of the times from heaven.
Nimeongea na wewe kutoka mbinguni.
Spoken to you most of the times from heaven.
Lakini sasa nataka nifanye hivi.
But now I just want to do this.
Nitengenezeni madhabahu ambayo kwenye hiyo madhabahu nitaheshimishwa, na kutoka kwenye hiyo madhabahu nitawabariki katika jina la Yesu.
Create an altar for me, which from that altar I will honor it. And from that altar I will bless you. In Jesus' name.
Shika vizuri hii kitu.
Hold this farming.
Nitakapofika kwenye kuzungumza na wewe kuhusu kukua kwenye uchumi, nitakwambia moja kati ya siri ya uchumi ni madhabahu inayokusemea vyema, ni madhabahu ambayo Bwana anaachilia baraka juu ya maisha yako katika jina la Yesu.
Hold this tight, because when we reach to the point of economy, I will say one among the areas of growing economy is the altar that speaks good about you.
Sasa nakuomba sana mwaka huu, mjengee Mungu madhabahu chumbani kwako.
I really insist you this year. Create an altar for God in your room.
Jenga Mungu madhabahu kwenye sebule zenu.
In your living rooms, create an altar.
Kukawe na madhabahu ambayo Bwana atashuka, atasema nanyi, na pia Bwana atawabariki katika jina la Yesu aliye hai.
Let there be an altar where the Lord will speak with you and bless you.
So the life of worship is connecting us to God.
Kwa kuabudu kunatuunganisha na Mungu.
Let us worship the Lord as we have never worshipped in Jesus' name.
Na tukamwabudu Mungu kama hatujawahi kumwabudu kwa jina la Yesu.
Number three.
La tatu.
Number three.
La tatu.
Number three. I just want you to write this. Number three.
Nataka tu yaandike la tatu.
Walk in humbleness and obedience unto the Lord.
Tembea katika unyenyekevu na utii mbele za Mungu.
Walk in humbleness and obedience unto the Lord.
Tembea katika unyenyekevu na utii mbele za Mungu.
If you want the favor and the grace of God to be abound in you, walk in humbleness and obedience to God.
Ukitaka neema na kibali cha Mungu kiwe kwa wingi kwako, tembea kwa unyenyekevu na utii kwa Mungu.
Deuteronomy chapter number 28,
Kumbukumbu 28
verse number 1 and verse number 2.
mstari wa kwanza na wa pili.
In 1 Peter chapter number 5, verse number 6.
Na Petro wa kwanza mstari wa sura ya 5 mstari wa 6.
Humbleness, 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 humbleness.
Unyenyekevu, unyenyekevu, unyenyekevu.
God is opposing those who are prideful,
Mungu anawapinga walio na kiburi.
but he gives them grace, those who are humble.
Bali
1 Peter chapter number 5 and verse number 6.
sura ya 5 wa Petro wa kwanza mstari wa 6.
God opposed them,
Mungu huwapinga wenye kiburi,
but he gives grace to the humble and obedient.
anawapa neema wanyenyekevu na watii.
1 Peter 5:6.
Waraka wa kwanza wa Petro 5 mstari wa 6.
You read there, you'll find what I'm telling you.
Soma hapo utaona ninachokuambia.
1 Peter chapter number 5, verse number 6.
Waraka wa kwanza wa Petro sura ya 5 mstari wa 6. Biblia inasema,
The Bible says, humble yourself, therefore, under God's mighty hand, that he may lift you up in due time.
basi nyenyekeeni chini ya mkono wa Mungu ulio hodari ili awakweze kwa wakati wake.
Blessed be the name of the Lord.
Libarikiwe jina la Bwana.
Blessed be the name of the Lord.
Libarikiwe jina la Bwana.
Tell your neighbor, humble yourself before the Lord and be obedient unto the Lord.
Mwambie jirani yako jinyenyekeze mbele za Mungu na uwe mtii mbele za Mungu.
Number 4, live the holy life.
La nne, ishi maisha matakatifu.
Live the holy life.
Ishi maisha matakatifu.
Live the holy life.
Ishi maisha matakatifu.
The life which is attracting God to walk with you.
Maisha yanayomvutia Mungu kutembea na wewe.
Our God does not relate to sin.
Mungu wetu hana uhusiano na dhambi.
He has no any relationship and he has no pleasure to the sinners.
Hakuna uhusiano aina yote na wala hafurahishwi katika dhambi.
So live holy life more than you have lived before.
Hivyo ishi maisha matakatifu kuliko mambo umewahi kuishi kabla.
1 Timothy chapter number 4 verse number 7.
Timotheo wa kwanza sura ya 4 mstari wa 7.
1 Peter chapter number 4 verse 7.
Petro wa kwanza sura ya 4 mstari wa 7.
1 Peter chapter number 1 verse 14 to verse number 15.
Petro wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 14 mpaka wa 15.
Number 5.
La tano.
Number 5.
La tano.
Increase your life of prayer.
Ongeza maisha yako ya maombi.
The life of prayer.
Maisha ya maombi.
The life of prayer.
Maisha ya maombi.
Pray more.
Omba zaidi.
Pray more.
Omba zaidi kwa jina la Yesu.
In Jesus' name. This is the year we want to pray more.
Huu ni mwaka ambao tunataka tuombe zaidi.
We want grace. We want to pray more.
Tunataka neema, tunataka tuombe zaidi.
Hebrews chapter
Ebrania sura ya 4.
Verse number, the last verse. Let us read the last verse.
Ebrania sura ya 4, tusome ule mstari wa mwisho kabisa.
Hebrews chapter number 4.
Ebrania sura ya 4 mstari wa mwisho kabisa.
The last verse, the last verse.
Ebrania sura ya 4 mstari wa mwisho.
The last verse, chapter number 6, verse number 16.
Mstari ule wa 16 sasa.
Let us then approach the throne of grace
Basi tukikaribia kiti cha rehema, cha neema,
with confidence, so that we may receive mercy and find grace to help us in our time of need.
kwa ujasiri tupewe rehema na kupata neema ya kutusaidia katika wakati wa mahitaji.
So as much as we pray,
Kwa kadri tunavyoomba
we are connected to the grace giver.
tunaunganishwa na mtoa neema.
Si kama mnanielewa nyie watu wa Mungu.
Are you understanding me, people of God?
Nimewaambia neema ya kukua mwaka huu, hatua ya kukua mwaka huu
A step to growth this year
is being able to practice, is being able to exercise the truth that helps us to grow.
ni kuweza kutendea kazi, ni uwezo wa kufanya mazoezi kweli inayotusaidia kukua.
So these are ones of the among of the truth that will help us to grow.
Na hizi ni miongoni mwa kweli zinazotusaidia kukua.
We must life of prayer.
Lazima tutendee kazi maisha ya maombi.
We must live the life of prayer.
Lazima tutendee kazi maisha ya maombi.
Tell your neighbor you have to increase the life of prayer.
Mwambie jirani yako lazima uongeze maisha yako ya maombi.
Tell him.
Mwambie,
Mwambie usipende chips chapati. Sisi tuko kwenye maombi hapo unakula chips chapati.
don't love eat chips and chapatis when we are in prayer.
Tumeita maombi ya siku 21, wewe kazi yako kula kula baga chips.
We are in 21 days of prayer
Kwa neema, kwa neema ya Mungu,
and your work is just eating.
kwa neema tunaishi kwa neema. Tunaishi kwa neema. Neema inatufundisha kuyafanya yale yanayotupasa kuyafanya ili neema iendelee kukua katika maisha.
Grace teaches us to do what we ought to do, so for it to keep existing in our lives.
Kwa hivyo muangalie mwenzako, mwambie hata kama maisha yanaporomoka,
You tell him, even if when your life is going down, pray.
acha kupenda chapati hizo zime na zitakuchelewesha.
Stop loving chapati and chips. They will delay you.
Chapati chapati na chips hizo.
Chapati and chips.
Usiyafurahie mashavu ya mwili, furahia mashavu ya rohoni.
Do not be pleased with physical cheeks.
Blessed be the name of the Lord.
Be pleased with spiritual cheeks.
Furahia mashavu ya rohoni.
Be happy with spiritual cheeks.
Namba ngapi inayofuatia kwako? Namba 6, maisha ndani ya neno la Mungu.
The sixth, life inside God's word.
Ninaziorodhesha hizi makusudi na naomba univumilie tu.
I am listing them intentionally. Please bear with me.
Maisha ya neno.
A life, a word life.
This is the year that we have to read and dwell and live and dwell in the Word of God.
Huu ni mwaka ambao tunatakiwa tuishi na tuketi katika neno la Mungu.
Blessed be the name of the Lord.
Libarikiwe jina la Bwana.
Blessed be the name of the Lord.
Libarikiwe jina la Bwana.
We are to live in the life that is full of the Word of God. 1 Peter chapter number 2, verse number 2. Colossians chapter number 3, verse number 16.
Mstari wa 16.
Colossians chapter number 3, verse number 16.
Wakolosai sura ya 3 mstari wa 16.
As the newly baby,
Kama mtoto mchanga
therefore crave the pure spiritual milk.
hivyo yatamanie maziwa masafi yasiyogoshiwa.
1 Peter 2:2, not 16. 1 Peter 2:2.
Petro wa kwanza 2:2.
Kama watoto waliozaliwa sasa, yatamanini maziwa ya akili yasiyogoshiwa, ili kwa hayo mpate kuukulia wokovu.
Like newborn babies, crave for pure spiritual milk so that by it you may grow up in your salvation.
We must crave pure spiritual milk so that by it you may grow up in your salvation.
Ni lazima tuyatamani sana maziwa ya akili yasiyogoshiwa.
And when we say we grow in salvation, means we grow in the grace of God that has offers us salvation.
Tunaposema tunakuwa katika wokovu, tunakuwa katika neema ya Mungu.
Blessed be the name of the Lord.
Libarikiwe jina la Bwana.
Love the word of God.
Lipende neno la Bwana.
Read the word of God.
Lisome neno la Mungu.
Live the word of God.
Liishi neno la Mungu.
I told you, if you want to grow, invest in the word of God.
Sema ukitaka kuwekeza, wekeza katika neno la Mungu.
Sacrifice in leading and obtain truth in the word of God.
Jitoe katika kusoma na kupata kweli kutoka katika neno la Mungu.
Blessed be the name of the Lord.
Libarikiwe jina la Bwana.
Muulize mwenzako, vipi kiroho chako tukikupima habari ya neno ndani yako likoje?
Ask your neighbor, when we measure your spirituality, when the spirituality on the side of the word, how are you?
Mambo ya kusoma tu peji moja unasinzia.
The act of reading one page and you're sneezing.
Tuna peji kwa tatu tatu kwa siku, lakini hatuwezi kuzifikia.
We have 3 pages a day and we cannot achieve and complete them.
Wengine mpo Mwanzo sura ya pili, sisi tunaendelea, tunakaribia kumaliza kutoka, tunaenda kitabu kingine bado.
And some of you are you still in Genesis and we are winding up Exodus right now.
You want to grow.
Unataka kukua?
You want to grow.
Unataka kukua?
You want to grow.
Unataka kukua?
Live in the word of God.
Ishi katika neno la Mungu.
Na hakuna muujiza zaidi ya kufika kukaa chini na kuanza kusoma, kujifunza.
And there is no miracle than just sitting and settling down and read.
Yaani unasema Mungu naomba, unajua kuna vitu Mungu hawezi kufanya.
No, there are things that God cannot do.
Mungu naomba lichukue neno lako, lichukue sasa na lipokea kwa imani, liweke kichwani mwangu, liwe haliji.
But if they'll take your word, I'm receiving your word, put it in my mind, it won't come.
You must invest your time.
Lazima uwekeze muda wako.
Set your time in reading the word.
Weka muda wako katika kusoma neno.
Set your time in studying the word, not reading.
Weka muda wako katika kulisoma na kulichunguza.
This year I'm praying that you will study the word.
Mwaka huu ninaomba kwamba ukajifunze neno.
Sio kusoma, sio kusoma.
It's not reading, ni kujifunza.
Study. Unapoanza kusoma ukasema, therefore, since the promise of entering his rest still stands, let us be careful that none of you be found to have fallen short of it. For we also have had the gospel preached to us, just as they did, but the message they had was not of no value, was no of no value to them, because those who heard did not combine it with faith. Now we who have been lived enter that rest, just as God has said. Studying is to understand what
Kusoma, kujifunza ni kuelewa kile
God has intended me to know and to understand in this passage of the scripture.
ambacho Mungu amekusudia mimi nielewe na kuelewa kutoka katika hili andiko.
Devote your time, pray, worship, come again in the scripture.
Wekeza muda wako, omba, abudu.
Come again in the scripture.
Rudi tena katika maandiko.
Unaelewa, usiwe msomaji tu wa kuperuzi. Acha kuperuzi.
Don't be just a reader who just passes through.
Mwambie mwenzako acha kuperuzi.
Stop passing through. Tell your neighbor, stop just passing through.
Wengi mnaperuzi Biblia.
Most of people just go through, they just pass through.
We must understand the Bible.
Lazima uelewe neno.
We must study the Bible and to understand what God has intended us to understand.
Lazima ujifunze Biblia na kuelewa kile ambacho Mungu amekusudia sisi tuelewe.
So this year, it is the year for us to indwell and to study the Word of God.
Kwa mwaka huu ni mwaka wetu wa kukaa na kuketi na kujifunza neno la Mungu.
Number 7.
La saba.
Number 7.
La saba.
Number 7.
La saba.
Number 7.
La saba.
Number 7. Keep the fellowship of believers.
Saba. Tunza ushirika wa waaminio.
Keep the fellowship of believers.
Tunza ushirika wa waaminio, la waaminio.
Keep the fellowship of believers.
Tunza ushirika wa waaminio.
Hebrews 10:24 to 25.
Ibrania 10:24 mpaka 25.
Mtikise mwenzako mwambie hili kanisa sio la wavivu wa neno.
Shake your neighbor and tell them that this church is not for the lazy people.
Hili kanisa ni makanisa la giant, watu wanaosikiliza neno na kweli na kweli.
Tell them this church is the church of people who listen to the real word of God.
So usema hapa alikuwa anafundisha, wala sijafundisha leo, nimeongea ongea.
You might say he was just teaching. I have not taught today. I've just made a speech.
Kwa hiyo acha uvivu.
Do not be lazy.
Nimemwambia Mungu washirika wangu wasiwe wavivu, wala wanaoangalia muda wasiwe wavivu.
I told you that my people should not be lazy, those who look at the time.
Hallelujah.
Hallelujah.
Naomba tusome maandiko haya. Ibrania sura ya 10
Hebrews chapter 10,
mstari wake wa 24 na 25.
verse 24 and 25.
Zaburi 84 mstari wa 7.
Psalms 84 verse 7.
Zaburi 84 mstari wa 7. Naomba mwandishi wangu uliokaa kwenye kompyuta, be very quick.
Psalms 84 verse 7.
Read Hebrews chapter number 10 verse number 24 to 25.
Ibrania 10:24 mpaka 25.
The Bible says, and let us consider how we spur one another on toward love and good deeds.
Tukaangalia sisi kwa sisi na kuhimizana katika upendo na kazi nzuri.
Let us not give up meeting together as some are in habit of doing.
Wala tusiache kukusanyika pamoja kama ilivyo desturi ya wengine,
But let us encourage one another, and all the more as you see the day is approaching.
bali tuonyane na kuzidi kufanya hivyo kwa kadri tuonavyo siku ile ya Bwana inakaribia.
One of the things that will enable you and will help you to grow this year in the grace of God
Miongoni mwa mambo yatakayosaidia kukua katika mwaka huu katika neema
is to observe the fellowship of believers.
ni kuzingatia kukutana kwa waaminio.
That means you must come to church and meet with your fellow believer.
Namaanisha inabidi uje kanisani na ukutane na waamini wenzako,
We will not even negate to meet in our zones and our home cells.
wala hatutaacha kuonana katika makanda zetu na shemasi zetu.
We must exercise meeting with other believers.
Lazima tufanyie kazi kukutana na wapendwa.
Naomba twende Zaburi 84:7.
Go Psalms 84:7.
Mwambie mwenzako, mtikise, mwambie wewe unakuja niwe na kuonaona kanisani.
Shake your neighbor and tell them that you have to come so that I may see you.
If you want to grow, you must keep the fellowship of believers.
Ukitaka kukua lazima uwe sehemu ya ushirika wa waaminio.
The Bible says they go from strength to strength.
Uendelea kutoka nguvu hata nguvu.
They go from grace to grace. They grow from favor to favor.
Wanakuwa kwenda neema mpaka neema, kibali kwenda kibali.
They go from strength to strength till each appear before God in Zion.
Kukua kutoka nguvu kwenda hata nguvu. Huonekana Sayuni kila mmoja mbele za Mungu.
Paka wote wakaja wakawa pamoja mbele za Mungu.
Because all gathered and be together before the Lord.
As a result of coming together
Kama ya matokeo ya kukutana pamoja
is for them to be increased in strength more and more.
ni kwa wao kuongezeka katika nguvu zaidi na zaidi.
How I pray the Church of MGI,
Ni ombi langu kanisa la MGI,
we must observe meeting together.
lazima tuzingatie kukutana pamoja.
We must observe the fellowship of believers.
Lazima tuzingatie ushirika wa waaminio.
Blessed be the name of the Lord.
Libarikiwe jina la Bwana.
Usikae kae peke yako kama kisiwa.
Do not settle yourself as in an Iceland.
Mwangalie mwenzako hivi, muulize unakuwaga wapi wewe?
Ask your neighbor, where do you always be?
Sisi tunapokuwaga hapo unakuwaga wapi?
When we are here, where are you?
Wangapi wamewahi kwenda kwenye mbuga za wanyama?
How many have ever gone to the zoos?
Na umeenda na mtaalamu, sio umeenda kwa kuzamia, umeenda na mtaalamu kukuelekeza.
And you have gone with the professionals.
Na wangapi wamewahi kuona swala zinaliwa na simba?
How many have ever seen antelopes being eaten by the lion?
Hivi unajua swala zinazoliwa na simba ni zipi?
Do you know the antelopes eaten by the lion?
Zilizoondoka kwenye grupu la wenzake.
The ones that have left the group.
Utakakuta kenyewe tu kako peke yake.
Just sits on by itself, moving alone.
Unakumbuka mama? Kenyewe kako peke yake. Akataki ushirika na wenzake.
Doesn't want communion with the others.
Na simba ndio wanakataa mako hako.
And the lions are the ones focused on it.
Kanaliwa sha.
Get eaten quick.
Mwambie mwenzako ukikaa peke yako utaliwa sha.
Tell your neighbor, when you settle alone, you will be eaten.
Ukikaa kaa peke yako utaliwa sha.
Tell your neighbor, when you settle alone, you will be eaten.
Mwambie njoo nikupe joto kanisani.
Come, let's come and let me give you heat in church.
Njoo nikupe neema ambayo Mungu amenipa na wewe unipe ya kwako katika jina la Yesu.
Come and let me give you the grace the Lord has given me, and you give it mine.
Blessed be the name of the Lord.
Give me yours.
If you want to grow, we must observe meeting of believers.
Libarikiwe jina la Bwana. Ukitaka kukua lazima uzingatie kukutana kwa waaminio.
Wewe muulize mwenzako, Jumatano unakuaga wapi?
Ask your neighbor, where are you on Wednesdays?
Sisi wenzako tunakujaga hapa tunajihudhurisha. Wewe unakujaga wapi?
Your fellows come here and worship.
Muulize tena, Ijumaa unakuaga wapi wewe?
And ask him, where do you usually go on Fridays?
Sisi tunajihudhurishaga hapa.
We usually come here.
Ndipo tunakutana na wenzetu.
We meet enough with our fellows.
Tunatiwa nguvu katika jina la Yesu.
We get encouraged in Jesus' name.
Namba 8,
The eighth,
tunza ushirika na Roho Mtakatifu.
keep communion with the Holy Spirit.
Tunza ushirika na Roho Mtakatifu.
Keep the communion with the Holy Spirit.
Tunza ushirika na Roho Mtakatifu.
Keep the fellowship with the Holy Spirit.
Tunza ushirika wako na Roho Mtakatifu.
Keep the fellowship and maintain the fellowship with the Holy Spirit.
Blessed be the name of the Lord.
Libarikiwe jina la Bwana.
Tunza ushirika wako na Roho Mtakatifu.
Maintain and keep the fellowship with the Holy Spirit.
John chapter number 16 verse 8 to 12.
Yohana 16 mstari wa 8 mpaka wa 12.
And 2 Corinthians chapter number 8 verse number 18.
Wakorintho wa pili sura ya 8 mstari wa 18.
Isaiah 11 chapter number 11 verse 2 to 5.
Isaya 11 mstari wa 11.
John 16 8 to 12.
Yohana 16 8 mpaka 12.
Isaiah 11 2 to 5.
Isaya 11 2 mpaka 5.
2 Corinthians chapter number 3 verse number 18.
Wakorintho wa pili sura ya 3 mstari wa 18.
So I've given you 8 things that will enable you to grow
Nimekupa mambo 8 yatakayokusaidia kukua
into relationship to the grace giver.
katika mahusiano na neema ya Mungu.
And automatically,
Na moja kwa moja
your power to access
nguvu yako ya kuweza kupata
what God has in store for you
kile ambacho Mungu ameweka kwa ajili yako
will be increased more and more.
itaongezeka zaidi na zaidi.
Blessed be the name of the Lord. So I just want you to go home and go through those things.
Barikiwe jina la Bwana. Nategemea unapoenda nyumbani utapitia hayo moja moja.
The 8 things I want you to go through, read through, study through in Jesus' name.
Nataka uende upitie, usome na ujifunze.
And I want and I pray that you will grow in those 8 areas.
Na naomba ukakue katika maeneo hayo 8.
As you keep on growing in those 8 areas,
Unapoendelea kukua katika hayo maeneo 8,
your grace, God's grace over your life will increase.
neema ya Mungu juu ya maisha yako itaongezeka.
God's favor will increase.
Kibali cha Mungu juu ya maisha yako kitaongezeka.
God's provision over your life will increase.
Upaji wa Mungu juu ya maisha yako utaongezeka.
In Jesus' mighty name.
Katika jina la Yesu lenye nguvu.
Stand up, then we pray.
Simama tuombe.
Thank you for jotting down these 8 points.
Asante kwa kuandika hizi nukuu 8.
You'll be hearing from them every now and then.
Kwa unasikia kutoka hizo kila nyakati.
Blessed be the name of the Lord.
Ibarikiwe jina la Bwana.
Nani amenielewa asubuhi ya leo?
Who has understood me this morning?
Nani amenielewa asubuhi ya leo?
Who has understood me this morning?
Nyosha mkono kama umenielewa.
May you raise your hand if you have been together and you have understood.
Mwambie Mungu, I want to grow in the grace.
Tell God, ninataka nikue na niongezeke.
When we want to grow in the grace, we must understand what is the grace of God.
Unapotaka kukua katika neema, lazima ufahamu nini neema ya Mungu.
What the grace has done unto our life.
Fahamu nini neema imefanya juu yetu.
How do we exercise living in that grace and maximizing the grace of God over our life?
Tunawezaje kuishi katika hiyo neema na kuizidisha katika maisha yetu?
I've given you 8 things to consider that will give you attachment to the grace giver.
Nimekupa mambo 8 ya kuzingatia ambayo yatakuunganisha na mto wa neema.
That will give you attachment to the grace giver. But as I'm concluding this morning,
Yatakuunganisha na mto wa neema. Lakini ninapohitimisha,
I want you to thank God for the grace that God has given unto you.
nataka umshukuru Mungu kwa neema ambayo Mungu amekupa wewe.
Because it is that grace that has brought us back to Jesus Christ.
Kwa sababu ni kwa neema hiyo ndio imeturejesha kwa Yesu.
It is that grace that is enabling us to access the unlimited provision of God.
Na hiyo ndio neema inayotuwezesha kupata upaji wa Mungu usio na ukomo.
And it is that grace that is enabling us to perform different things in our life.
Na hiyo ndio neema inayotuwezesha kufanya mambo ya Mungu katika maisha yetu.
I want you to pray this morning, God, give me this grace.
Nataka uombe taratibu kwamba Mungu nipe hii neema asubuhi ya leo.
And tell God, help me to understand, to explore more in this grace.
Mwambie Mungu nisaidie kuelewa na kutambua kwa kina kwa habari ya neema.
Tell God, give me insight to understand what I have been given through this grace in my
Mungu nipe kuona kuelewa kile ambacho nimepewa kupitia hii neema
and live in it in Jesus' name.
na kuishi ndani yake katika jina la Yesu.
And live in them in Jesus' name.
Na kuishi humo katika jina la Yesu.
I want you to pray for 1 or 2 minutes.
Nataka uombe kwa dakika moja au mbili.
Tell God, help me to pray, to grow in the grace.
Mwambie Mungu nisaidie kukua katika neema.
To grow in understanding the grace of God.
Kukua katika kufahamu neema ya Mungu.
To grow in cultivating your grace in my life.
Kukua katika kuichochea neema yako katika maisha yangu.
In the name of Jesus Christ.
Katika jina la Yesu Kristo.
Help me, oh God, to love you more.
Nisaidie Mungu kukupenda zaidi.
Help me, my Father, to live the life of worship.
Nisaidie Baba yangu kuishi maisha ya ibada.
Help me, my Lord, to increase in prayer, to increase in the word, to be humble and obedient unto you, and to allow you, the Spirit of God, to have your way in my life, and help me to have relationship with you in the name of Jesus Christ.
Nisaidie Bwana wangu kuongezeka katika maombi, kuongezeka katika neno, kunyenyekea na mtii mbele zako, na kumruhusu Roho wa Mungu kuchukua nafasi yake katika maisha yangu. Na unisaidie kuwa na mahusiano na wewe katika jina la Yesu Kristo.
I want you to pray for yourself a prayer of commitment unto the Lord, that my Father, I need more of you.
Nataka ujiombee maombi ya kujitoa wakfu kwa Baba yangu, nahitaji zaidi ya kwako wewe.
I need to increase in the grace.
Nahitaji kuongezeka katika neema.
I need more of your grace.
Nahitaji zaidi neema yako.
I need more of your grace, O Lord.
Nahitaji zaidi neema yako.
Let all the grace be abound unto me.
Na neema zote zikawe juu yangu.
Increase my knowledge in the grace so that I will
Ongeza ufahamu wangu kwa ajili ya neema, ili niweze kuelewa kile ambacho umefanya kwangu, ili niweze kukusifu,
what you have done unto me, so that I will treasure, I will treasure,
ili niweze kupata nitakapoweza, ili niweze kuipa thamani ile neema ambayo umeiweka juu yangu.
I will treasure the grace that you bestowed unto me. Glory and honor we give unto you, O Lord.
Utukufu na heshima tunakupa wewe Bwana.
Father, we thank you this morning.
Baba, tunakushukuru asubuhi ya leo.
Thank you for your grace.
Asante kwa neema yako.
Thank you for your grace.
Asante kwa neema yako.
Thank you for your grace that you have given us, O God.
Asante kwa neema yako ambayo umetupa Bwana.
Thank you for your unmerited favor.
Asante kwa kibali chako kisichostahili.
Thank you, O Lord, for accepting us.
Asante kwa kutukubali.
Thank you for giving us an unlimited power.
Asante kwa neema na nguvu isiyo na ukomo.
And that power is able
Na hiyo nguvu inaweza kutusaidia kupata
to help us to access the unlimited provision that you have bestowed unto our lives.
upaji wa Mungu usio na ukomo ambao umetuwekea katika maisha yetu.
Father, I pray this morning,
Baba, naomba asubuhi ya leo
give us understanding so that we be conscious with what you have granted and graciously given unto us.
tupe uelewa ili tuwe na ufahamu kwa kile ambacho umetupa na kwa neema yako.
We give you glory. We give you all the honor.
Tunakupa utukufu, nakupa heshima yote.
Father, help us, O God, to live in this grace.
Baba, tusaidie kuishi katika neema hii.
Help us, my Father, to preserve the grace, to relate well with you, who is the grace giver, so that we will make sure all the grace is available in our lives in Jesus' name.
Tusaidie Baba yangu kuitunza hii neema, kuhusiana vizuri na wewe ambaye ndio mtoa neema, ili kuhakikisha kwamba neema yote ipo katika maisha yetu kwa jina la Yesu.
I pray for each one who has come and has heard this word this morning.
Naomba kwa ajili ya kila aliyekuja na aliyesikia neno hili asubuhi ya leo, katika jina la Yesu Kristo,
In the name of Jesus Christ, help him to start afresh.
msaidie kuanza upya.
How I pray that my Father, help your people, oh God, to grow in worship, to grow in loving you, to grow in prayer, to grow in the word, to grow, my Father, in humbleness and obedience.
Ni ombi langu kwamba Baba yangu usaidie watu wako Mungu kukua katika kuabudu, kukua katika kukupenda, kukua katika maombi, kukua katika neno, kukua Baba yangu katika unyenyekevu na utii.
How I pray that you will help us, oh God, not to forsake
Ni ombi langu kwamba utatusaidia Bwana kutokupuuza
to meet with other believers, so that we'll encourage one another and we will spur one another in doing goods for you in Jesus' name.
kukutana na waaminio wengine, ili tuweze kutiana mioyo na kutia kila mmoja wetu kufanya mazuri kwa ajili yako kwa jina la Yesu.
We give you all the glory and honor in Jesus' mighty name. Amen
Tunakupa utukufu wote na heshima kwa jina la Yesu.
and amen.
Amen.
Amen and amen.
Amina. Amina.
Amen and amen.
Amina na amina.
Ask your neighbor, have you understood?
Muulize jirani yako, umeelewa?
It was a heavy meal, a heavy package.
Kwa ni chakula kikubwa kizito.
But have you understood?
Lakini je, umeelewa?
Umeelewa?
Have you understood?
Umeelewa?
Have you understood?
Muulize, mtazame machoni, umeelewa?
Look them at the eye and say, have you understood?
Alafu muonyeshe, mwambie nionyeshe ulipoandika.
And ask him to show you where he or she has written.
Hebu nionyeshe ulipoandika kama kweli umeelewa.
Show me where you have written.
Umeandika wapi? Mwambie akuonyeshe.
Where have you written? Show me, show me.
Mungu wa mbinguni awabariki sana.
May our heavenly God bless you.
God bless you those who have been with us. May God bless you.
Mbarikiwe nyinyi ambao mmekuwa nasi.
See you in the next service.
Tuonekane.